Kuna wakati mwingine unaweza ukaona kompyuta yako imejaa, lakini vitu ambavyo umefanyia installation au umehifadhi kwenye kompyuta yako ni vichache. Sasa jinsi gani unaweza ukaifanya kompyuta yako isijae haraka? Basi endelea kufuatilia ili tuwe pamoja. Okay. Basi hatua ya kwanza, ingia kwenye type here, andika neno run. Baada hapo click hilo neno, andika neno asilimia then temp. Baada ya kuandika temp, andika tena asilimia mbele kama inavyoonekana hapa. Click hilo neno, select vitu vinavyoonekana hapa, control A then delete. Okay. Kisha delete, unakuja tena kwenye type here, unaandika neno run then unaandika neno temp bila asilimia temp, then unaandika ok, una click OK. Vitakuja tena vitu, kwa sababu mimi nimesha click baadhi ya vitu hapa, ndio maana havijaja. Kwa hiyo ukiclick neno hilo vitakuja tena vitu vingine hapo, uta control A uta delete. Okay. Kisha delete tena unaandika neno run then una click, unaandika neno tree. Andika tree, una click, vitakuja vitu hivyo vitarun, vitaisha. Unarudi tena hapo hapo unaandika neno run, unaandika prefetch. Ukiandika neno prefetch una click, yani vitakuja vitu kama hivi vinavyoonekana. Hivi ndivyo ambavyo vinajaza na vinafanya kompyuta yako ijae. Ina maana vitumiki, lakini vinaonekana ndani ya kompyuta. Kwa una control A then una delete. Okay. Ukiona kimekuja kitu kama hicho na kiskip. Kiskip basi tayari vinakuwa vimekuwa deleted. Unakuja kwenye recycle bin kule ambako unahifadhi vitu, yani vina vitu ambavyo vimedelete vinakuwa vinaenda. Unakuja hapo na vimark then na delete. Basi ukidelete kwa namna hiyo utaona kabisa kompyuta yako imeongezeka kwenye hard disk huku. Ukiangalia kwenye hard disk hapa utaona kompyuta yako imeongezeka ukubwa, kama sio hapa basi kwenye C. Okay? Basi asante kwa kunifuatilia, usisahau kusubscribe, kulike, comment.